Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Juma Lokole kumjibu Zari the Boss Lady, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja anajaribu kutoa neno lake, oni lake, chochote alichonacho kuhusiana na hii vita ambayo sasa hivi ndio imeanza rasmi kati ya Zari the Boss Lady na Juma Lokole. Sasa sijui itanoga kama kule mwanzo.
Ile ya miaka ile 2018 19 alivyokuwa na mchama baada ya kuachana na Mondi, huenda ikakolea zaidi, kwa sababu sasa hivi watu wako macho sana na watu wachonganishi wapo wengi sana. Kwa hiyo Juma Lokole sasa kashangaa akawa anashindwa kufanya kazi, anaanza kujibizana tu na mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini inabidi tu ampunguzie, achawa amuombe msamaha kabla hajawa mazito.
Amwombe msamaha.
Zari, Diamond nani, Juma Lokole amuombe msamaha Zari bana, mimi nilikuwa kazini bana.
Sasa muombe wakati anamuita cockroach.
Na ndugu yangu anaweza kuomba tu msamaha sema nilipitiwa.
By the way, kuna huyu anaitwa baby yake, anaitwa baby underscore ake, ameweza kuposti lile jibu la Zari the Boss Lady kwenda kwa shabiki ambaye alimwambia kwamba Zari the Boss Lady, ukija Bongo bwana, usiwe karibu tena na Juma Lokole, anadharau sana ule mwamba.
Na Juma Lokole.
Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba mwacheni huyo usigelo, njaa mbaya zinamsumbua.
Zinamsumbua.
Unadhani asipo lamba wowowo la bosi wake atakula wapi?
Atakula wapi?
Njaa mbaya.
Kwa lazima mwache aendelee kujipendekeza.
So huyo babi yake akaja akasema kwamba Juma, njaa ikizidi sana haipendezi. Kwani hamuoni topic nyingine zaidi ya Zari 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 Zari? Ndio maana mnafungiwa bwana. Yaani wakianza kukagua vyeti ndio mtajua hamjui. Anasema kwamba kama mimi ndo Zari ningewashtaki, hakuna kutamka jina langu. Anasema kuweni creative bwana, sipende kuumiza feelings za wenzenu ndio mle. Juma Lokole akaja akasema kwamba kajambe zako huko Zari cockroach.
Da.
Asiseme yeye kaibeba dunia kichwani. Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana.
Wana mind sasa.
Huyu hapa akasema kwamba hebu tulia mtoto wa kiume, sijui wa kike, uloibeba kwamba aloibeba dunia na machafu yake yote, mtu mwenye sura ya mtume. Anasema huoni bora kwamba uioni bora ya muuaji. Ana maana gani huyo?
Pepo haioni bora si ya muuaji wenda.
Kwamba pepo huwezi kuiona bora ya muuaji.
Bora muuaji. Juma Lokole sasa anaambiwa
Kwamba hebu tulia wewe mtoto wa kiume, sijui wa kike. Hao maana wameungana na bosi wao.
Team Zari.
Kwa sababu kwamba huyo bosi wako kafungiwa TV. Ilikuwa ni somo kwako tosha kuwa yeye sio Mungu. Hata vitu vingine unaweza fungiwa. Utakimbilia wapi? Darasa la pili wewe, usiye na taaluma yoyote, unachojua ni kutumia mdomo wako tu, unachafua wanawake wa bosi wako. Kuwa na adabu.
Hatari sana. Kwamba darasa la pili kuwa na adabu, jiheshimu.
Hapa naomba kuwa na adabu.
Kwamba darasa la pili wewe usiokuwa na taaluma yoyote. Jamani kweli mazito hayo.
Anasema kwamba Juma Lokole waambie hao wasilete upuuzi. Juma go, this is your revenge.
Analipiza kisasi.
Sasa kwamba Juma Lokole hakushtaki kwamba hakushtaki mbwa wewe, ukome kutaja jina lake njaa mbaya, kwamba hakushtaki.
Amshtaki.
Kwa naomba Juma Lokole ashtakiwe,
Ashtakiwe na Zari the Boss Lady kutaja jina mtandaoni kwenye media.
aache kutumia jina lake. Kwa sababu kwamba Juma Lokole pumbavu wewe. Anasema kazi kulamba wowowe tu, achana na Zari the Boss Lady, una haya mwanaume mzima.
Jamani.
Sasa kwamba kwani kwa sababu kwamba kwani Juma Lokole ni wa wapi jamani, anakera.
Anaudhi.
Kwa sababu kwamba punguza njaa Juma Lokole, hata hao unaojipendekeza kwao nadhani huwa wanakusonya sana wakiwa chemba peke yao.
Anafanya wakina anaojipendekeza nao kwa mfano wakina Diamond nini, Mama Dangote, wakina Isma wakiwa pembeni wanaanza kusema yani huyu hapana kabisa, hamna mtu basi tu tunaishi naye tu yani basi.
Anaojipendekeza kwao Diamond. Unajua?
Amekuja huyu hapo, msikilize sasa. Naambia Isma huko washakunanga zamani sana, hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba kama unajua kusema ya watu basi sema ya bosi wako kuhusu kupasuka. Ya.
Mbona hilo ulijadili, umekalia Zari Zari kutwa kucha. Kwa sababu kwamba njaa mbaya kweli, kwa sababu kwamba kiboko yenu Zari tu, ndio maana hatoki midomoni mwao. Anasema kutwa kumtaja bwana, mwacheni. Kwa sababu kwamba unaambiwa chezea mshahara usicheze na kazi. Mbona waja kutukania katika comment? Fanya uposti katika peji yako kisha mshushue kichambo uone kama kibarua kioti nyasi. Hey.
Kwamba chezea kazi, chezea pesa usichezee kazi. Kwamba kama unaweza kweli kuchamba, unajua kumchamba mtu, mweke kwenye posti yako, kwenye page yako mchambe, na sio kwanza kuzunguka hivi, unazunguka mbuyu, unatafuta sehemu ambayo kidogo nikienda huku pako salama, acha nipige vidongo. Kwa maana yake wanamtaka
Kwa hiyo kwa haraka haraka Juma Lokole anamuogopa bosi.
Inakuwa inaweza kawa anamuogopa kwa sababu kwa jinsi ilivyokuwa ameambiwa vile si nini nini, angeziposti zile kwenye akaunti yake afu akamchamba na yeye, labda bado anamlia upepo, anatafuta upepo aje amchambe, au kawashirikisha wakubwa, sema sasa na mama Dangote Zari kanichamba hivi, nifanyeje sasa? Achana naye, sema sio ukafanya maamuzi yako peke yako bila kuwashirikisha wakubwa, mwisho wa siku ukachezea kazi ukatimuliwa.
Kwa hapo anaweza akachezea kazi?
Ndugu yangu, inategemeana ndugu yangu. Kila mtu hapa Zari ana nafasi yake kabisa kwenye ile familia. Tena kubwa sana. Anaheshimika pale, wanamkubali japokuwa watu wanawajaza maneno kwamba hii familia sio, lakini Zari bado ana nafasi yake. Zari bado anapendwa ile familia. Kwa hiyo Juma Lokole kwa mfano labda aamue kumtukana, yani wakina Mama Dangote hawajui kinachoendelea ni nini, si Diamond hajui kinachoendelea, afu waingie kwenye posti za Juma Lokole wakute kaandika gazeti na mtukana Zari the Boss Lady, watamuuliza kuna nini, kwani kimetokea kipi? Kwa hiyo itabidi aanze kujielezea sasa. Nani, kwa nini usingetuuliza kwanza? Kwa nini uchukue tu maamuzi mwenyewe kumtukana? Kwa hiyo utakuwa makini, kumtukana bosi sio vizuri.
Mambo ya mitandaoni kweli aje kuwa personal kweli?
Ndugu yangu, sasa mtandaoni si ndio maisha halisi ndugu yangu. Yaani kama anavyosema Hamisa kwamba mnayoona mtandaoni mimi na mama Dangote ndio hivyo, hatupatani. Umeona? Kwa hiyo na yeye alikuwa anaongea na maanisha. Kwa hiyo ukimtukana mtandaoni ndio hicho hicho unachokimaanisha, hata kama mkikutana itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa kwa makini sana. Usije ukakosa, ukajaribia kazi mapema sana asubuhi, tena asubuhi wiki hii.
Kibarua kinaweza kikanuka nyasi
Kawa sio poa.
Aha, huyu hapa mwingine anasema kwamba kiboko yenu ni Zari tu. Ndio maana okay, nimerudia kwa sababu kwamba jamani Juma Lokole, kwa sababu kwamba Juma Lokole, dada Juma Lokole, bosi wako, kwamba bosi wako malipo ni duniani hapa, duniani tu hapa hapa. Yeah, wanamwambia
Malipo Diamond kwamba malipo yake ni hapa hapa duniani.
Sasa kwamba ndio kaibeba dunia kichwani, ndio maana hauishi kumtajataja. Umkome mtoto wa watu. Kakukosea nini? Maisha mnayoishi yanatia kinyaa. Dume zima mnafiki.
Dume zima ovyo.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.